Geni kabisa, mimi ni mchungaji Cosmas Munzari Kanunu, wengi wanapenda kuniita mzee wa sauti ya tumaini. Karibu Efeso Live Church, na Mungu awabariki sana ili tujifunze Biblia. Kuna maswali matatu ya kujiuliza. Swali la kwanza ni kwa nini watu wengi hawana amani katika ndoa zao? Swali ambalo lazima tujiulize, kwa sababu wakati tulionao nimeona ndoa nyingi zinafarakana, watu wanaachana, wanatengana. Kwa nini? Lakini swali la pili, kwa nini vijana wengi wameshindwa kupata wachumba wema wa kuoa au kuolewa nao? Mara nyingi nimeona chumba nyingi zinavunjika, watu wanasema kama ni uchumba hivi tumeachana. Kwa nini? Na kwa nini wanafikia maamuzi hayo? Lakini swali la tatu la kujiuliza, kwa nini watu wengi wana mahangaiko mengi sana katika dunia hii? Unafikiri ni kwa nini mambo haya yote yapo? Yapo duniani, watu wanahangaika, wanapata shida kidogo, halafu wanakimbia sehemu yoyote ile ili kupata msaada. Tatizo hasa ni nini? Jibu la maswali haya yote ni kwamba watu hawajui msingi uliowekwa na Mungu wa kumaliza matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui msingi uliowekwa na Mungu wa kumaliza mateso yao. Hii nyumba unapoiona imesimama, kuna msingi. Nakumbuka wakati injinia anaanza kujenga hapa kanisa hili, tulichimba msingi. Tulipochimba msingi, akachimba mrefu sana. Nikamuuliza, kwa nini unachimba msingi mrefu namna hiyo? Akasema, nataka tujenge jengo ambalo litadumu miaka mingi. Kwa haya, kwa sababu ni wa serikali, nikakubali. Wakachimba msingi, wakamwaga zege chini kabisa, kabla ya kitu kingine, ikamwagwa zege kubwa kama inchi 2. Namtazama huyo injinia. Baadaye ya pale yakaletwa mawe, lakini nikawa naona mawe makubwa yanawekwa kwenye pembe, kwenye kona, mawe makubwa makubwa. Mengine yalikuwa yanawekwa na kitu kama chombo cha moto kama trekta hivi, yanawekwa, wanayasukuma, yanaingia kwenye msingi. Lakini yale mawe yote yakajengelewa na simenti, na simenti ilikuwa kali sana. Mfuko mmoja ulikuwa unajenga sehemu ndogo tu. Kanajiuliza na mimi naangalia. Baadaye wamemaliza hiyo, wakamwaga tena zege. Kwanza tukatandaza nondo juu. Baada ya kumaliza tu msingi, nondo zikapigwa huku, nondo tatu zikatambaa juu ya msingi wote, halafu wakamwaga zege. Baadaye sasa yakaja matofali, lakini yale matofali yote ya jengo hili hakuna tofali iliyosimama, yote yamelala kuanzia chini mpaka juu. Nikamuuliza swali, hizi gharama zote ni za nini? Anasema tunajenga nyumba ya kudumu. Hili jengo akaniambia mna uwezo hata wa kumwaga zege juu yake mkatengeneza ghorofa juu, maana msingi unajitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Aha, nikajua kumbe msingi ni kitu muhimu sana. Nikawa ninasoma Biblia, kwa nini watu wana matatizo mengi sana katika ndoa? Ni kwa sababu hawajui msingi uliowekwa na Mungu kuhusu ndoa. Wanaingia tu kwenye ndoa, wanaingia kwenye ndoa zao. Ngoja nikupitie vifungu vichache katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili mstari wa 18. Tusome 21 halafu 18 halafu 21 mpaka 24. Nitakueleza kwa kifupi sana kwa sababu leo tuna imani, tunataka kuombea watu. Tuna wiki mbili hatuwaweki watu mikononi mwa Bwana. Msomaji wetu waweza kutusomea Mwanzo 2 mstari ule wa 18, naweza kutusomea mahali pale na mstari wa 21 mpaka 24. Soma kama ilivyoandikwa.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akasema, sio vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Mstari wa 21.
21.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Kwa hiyo Mungu akaleta usingizi kwa Adamu, akalala, akatoa ubavu mmoja, sio ubavu mbili, ubavu mmoja kutoka kwa Adamu, kafunika nyama mahali pake.
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu
Ubavu aliyoutoa katika Adamu
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu. Adamu akasema,
Adamu anaimba wimbo, kumbe huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa sababu ametwaliwa kutoka katika mwanaume.
sasa huu ni mfupa katika mfupa na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe,
Mwanaume atamwacha nani na nani tena na mama yake, watafanyaje? Naye ataambatana mkewe, sio wakewe, na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
nao watakuwa mwili mmoja.
Tulia mahali pale. Huo ni msingi katika ndoa. Mwanaume yeyote anayeoa wake zaidi ya wawili sio msingi wa Mungu. Anayeoa wanawake watatu sio msingi wa Mungu. Kwa hiyo na wanawake hawajui kama wanakwenda kwenye familia kuwa wasaidizi, bali wanakwenda kuolewa. Na kwa sababu hiyo wamekosea msingi, basi mateso kwenye familia ni mengi sana. Na kuonyesha msingi, ngoja twende msingi wa pili kwa vijana wetu, nyinyi mnaosoma na ambao hamsomi, ambao mnategemea kupata wachumba wazuri. Biblia inasemaje? Tusome kitabu kile cha una kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali, kitabu cha Methali kinasemaje? Sura ya 19 mstari wa 14, moja tu.
Biblia inasema nyumba na mali
Yes. Nyumba na mali
ni urithi apatao mtu kwa babaye,
ni urithi ambao mtu anapewa na wazazi wake,
bali mke mwenye busara
lakini mke mwenye busara na mwema na mwanaume mwenye hekima na busara mwema
mtu hupewa na Bwana.
huwa anapewa na Bwana. Leo mabinti zetu na vijana wetu hawapati wanawake, hawapewi na Bwana. Wengine wanawapata chuoni kama nyinyi mnavyosoma. Nilikokuwa chuoni bwana, nimeona kasichana. Kale kasichana bwana kakipiga magoti mpaka chini. Anakabeba. Alo pale chuoni bwana kuna kakijana kamoja kakivaa suruali. Kanapendeza, kakinyoa, anakabeba. Je, kametoka kwa Bwana? Kametoka chuoni kale. Hakajatoka kwa Bwana, kametoka chuoni. Na kama kametoka chuoni, tegemea utakachokipata ni cha chuo chuo. Haleluya. Na wengine wamekwenda mbali zaidi, wanapata kwenye mitandao. Maana ukitazama, ndio maana vijana wengi wana simu kubwa, wanatafuta wake. Anakakuta pale kameweka makalolaiti kwenye kichwa sijui nini na mdomo mwekundu, kanasema natafuta mume. Na vijana akikatazama kwenye mtandao anazokaandikia, wewe unaishi wapi? Kanamwambia niko hapa Tabora. Na wewe unasema mimi naishi Mwanza, natafuta mume mwema. Kwa kweli mimi, je, umeokoka? Nimeokoka. Kumbe hata hajaokoka, kamejiunga na kanisa. Ukikatazama kwenye mtandao kameweka na pozi, miguu kameikunja namna hiyo, kana viatu virefu utafikiri malaika. Wewe unaona huyu ndiye mke wa kuoa, unakabeba. Je, kametoka kwa Bwana? Hapana, kametoka mtandaoni. Unakaona na kijana binti amefikisha miaka 29 mpaka 30, anaanza mimi nimechelewa sana kuolewa, ananunua smartphone Infinix, ndio sasa iko kwenye chat. Maana hii Infinix iko kwenye chat kubwa, maana ina taarifa nzuri, ina picha safi. Unakuta kakijana kameweka pose na tafuta mke. Ukiangalia kwenye mtandao unakauliza, baba unakaa wapi? Kanamwambia mimi niko da. Ukisikia da kichwa kinafumuka da. Alafu na maongezi ya da Kiswahili sio kama cha bara huku.
Niko Dar es Salaam. Wewe watoka wapi? Na wewe na Kisukuma chako tu Kinyamwezi, niko Tabora mimi. Kana badilisha wewe, mimi niko Dar es Salaam. Ka kijana unaona kwamba huyu kijana anafaa. Ule mimi natafuta mume kwa kweli mwema, niko kwa ajili yako. Naona ndio nimepata mume, ametoka kwa Bwana, ametoka kwenye mtandao. Na matokeo ya mtandao utayapata. Lakini pia watu hawajui kumaliza matatizo yao, ndio maana wanahangaika sana. Na ukiangalia watu wengi, Mungu anasemaje kuhusu matatizo? Ukisoma katika Yohana 3 mstari wa 16 mpaka 19 utapata njia ya kumaliza matatizo yako. Ni msingi uliowekwa na Bwana. Biblia inasemaje? 3:16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee,
Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanaye pekee, ili anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Mungu hakumleta Yesu ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia Yesu Kristo.
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi,
Anayemwamini Yesu hawezi kuingia katika hukumu.
asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina
Asiyemwamini atakuwa ameshahukumiwa tayari, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
la mwana pekee wa Mungu.
Tulia mahali pale, hata ukiacha. Hii ni njia iliyowekwa na Mungu ya kumaliza matatizo. Kwenye ibada ya asubuhi ilikuwa imejaa kama mlivyojaa hivi. Nikamwambia ya kwamba hakuna mwanadamu mwingine aliyewekwa duniani aweze kubeba shida za watu. Mimi nina mke, lakini mke wangu akipata shida, halafu watu waje waniambie kwamba sasa mke wako ana shida, tumemkamata, sijui anafanya nini nini, lakini tunaona tukupige kwa ajili yake. Nitamwambia mpigeni yeye. Hata kama ni mtoto wako amekamatwa na ameletwa, anasema sasa huyu mtoto tumemkamata, tumemleta, lakini tumeona hatuwezi kumwadhibu, adhabu iwe juu yako. Utasema piga huyo mtoto, umiza kabisa. Huwezi kupigwa kwa ajili ya mtoto wako, wala huwezi kupigwa kwa ajili ya mume wako, wala kwa mke wako, wala kwa baba yako, ila Yesu peke yake alikubali. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye tunaweza kusema ya kwamba huu ndio msingi uliowekwa na Mungu wa kumaliza shida zetu. Leo watu wanakwenda wapi? Wengine mpaka tunapozungumza hivi wana maji ya uchumba kwenye chumba, ananyunyiza apate mchumba maji. Ni msingi uliowekwa na Mungu. Wengine wana mafuta wananyunyiza, kuna mafuta yaliyowekwa kwa Yesu. Lazima tufike mahali tujue kila kitu Mungu amekifanya. Ukisoma katika Isaya, Mungu ameweka misingi tupate faida. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 48 mstari ule wa 17. Acha ule wa 13, usome wa 17 peke yake. Isaya 48 inasemaje? Na wengine wanaandika, wataandika tu.
Isaya 48 mstari wa 17.
Unasemaje?
Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli,
Bwana mkombozi wako mtakatifu ambaye ni Mungu wa Israeli anasema hivi, mimi ndiye Bwana Mungu wa kwako ninayekufundisha ili upate faida, sio hasara, nikuongozaye kwa njia inayokupasa uifuate.
asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Njia nyingine haipo, msingi mwingine haupo, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ndiye aliyewekwa kuwa njia ya ukombozi katika familia zetu na katika shida zetu. Hakuna mwingine. Akija mtu anasema kwamba nimebeba baraka zako, mwambie huwezi kunibebea baraka zangu, wewe umemaliza matatizo yako. Mimi hapa nina matatizo, uniombee, nikwambie niombee shamba lako, wakati mpunga wangu unaanguka kwenye maji.
Lazima nijikunje kwa shida zangu. Baba, bariki shamba langu, bariki mpunga wangu, halafu na unaongezea tena mzigo wa pili. Mimi mwenyewe nina shida, wewe je, umeshindwa? Anasema Mungu ameweka misingi duniani ya kukufundisha ili upate faida wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokosa kuifahamu misingi iliyowekwa na Mungu katika dunia hii, ndio maana tunahangaika. Wengine wanaibiwa, hata wengine wamekuwa vichaa, wengine wamefika mahali wameshindwa hata kutembea. Kuna watu nimekutana nao wamepoteza gharama kubwa, lakini mateso ndio yameendelea, na wengine mpaka ninapozungumza hivi hawako duniani, wamekufa. Kwa sababu gani? Hawajui misingi ya kumaliza shida zao. Wanabeba mateso yao, wanapeleka kwa wanadamu, wanafanyiwa matambiko bila kujua. Soma kitabu cha Ezekieli uelewe vizuri, ingawa tutakisoma hapa. Haya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa sasa, sisi tunaosoma Biblia, yanatuonyesha ni siku za mwisho ambapo watu watasema nimetumwa na Bwana, lakini kumbe Bwana anasema sijawatuma. Na Biblia inasemaje? Kila anayelitaja jina la Bwana, wala msiangalie maneno yake, angalia anayofundisha. Je, yako sawasawa na Biblia au yako kinyume na Biblia? Kama yako kinyume na Biblia, analitumia jina la Yesu kimakosa. Huu ndio mwongozo original, hautabadilishwa na mtu. Ndio sababu Paulo akaliandikia kanisa lilokuwa limechanganyikiwa sana. Ni kanisa la kwanza la Korinto. Korinto ilikuwa imechanganyikiwa sana, kwa sababu ukitafuta kanisa lililokuwa linanena kwa lugha kubwa ni Korinto. Walikuwa wanashusha wanashusha mpaka moto, wakianza kunena huwezi kuwasikia kama wanavyonena mpaka hata leo watu. Hata mimi wananena, lakini swali sasa hivi sineni, na sasa ninanena kwa kukuambia wewe. Ukitafuta kanisa ambalo lilikuwa na machafuko mabaya ni Korinto. Mtu alikuwa analala hata na baba yake, alikuwa kama ni uzinzi ni Korinto, kama ni ukahaba ni Korinto, kama ni umalaya Korinto. Soma vizuri kitabu cha Wakorinto. Kama ni uzembe wa kufanya kazi ni Korinto. Na ndio maana walikuwepo watu walipookoka wakaona mimi siwezi kufanya kazi, wakawa wanatembea kwenye nyumba za watu wanatafuta chakula. Paulo anawaambia kwamba kama mtu hafanyi kazi na kula, sasa ajaribu asile. Mnatembea tembea kwenye nyumba za watu. Paulo anasema mimi nilifanya kazi kwa mikono yangu. Leo kuna watumishi hata hawataki kulima, hata kufanya kazi, eti ameitwa na Bwana. Na anawaambia nyinyi ndio shamba langu. Amen. Ufanywe shamba wewe la mtu. Nyinyi ndio shamba langu. Mkinitunza mimi mnakwenda kubarikiwa mwaka huu. Hamna. Anatafuta maokoto. Yamepungua tu. Kwa hiyo anatafuta kila aina ya njia ya misemo misemo. Anasoma kile kifungu kilichoandikwa, mmejengwa katika misingi, na leo tulikisoma katika misingi ya manabii na mitume, haendelei chini, anakomea hapo hapo. Nyinyi mmejengwa juu yangu. Sasa mwambie sasa apigwe kwa ajili yako kama hatakubali. Kwa hiyo lazima tufike mahali tujue misingi iliyowekwa na Mungu ya kuondoa matatizo kwenye ndoa. Lazima tujue misingi iliyowekwa na Mungu ya kupata mchumba au mume au mke mwema. Lazima tujue misingi iliyowekwa na Mungu ya kumaliza matatizo yetu. Paulo anasemaje katika Wakorinto sura ya wa kwanza, sura ile tusome ya ngapi? Tusome ile sura ya 3 mstari mmoja wa 11. Biblia inasemaje?
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11.
Inasema nini?
Maana msingi mwingine
Maana msingi mwingine hakuna
mtu awezaye kuuweka
mtu awezaye kuweka
Isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
Bali ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
yaani Yesu Kristo.
Pige Mungu makofi. Kumbe tunao msingi ambao umekwisha kuwekwa na Mungu, yaani Yesu Kristo. Akiinuka mtu mwingine mwambie wewe sio msingi uliowekwa na Mungu. Akija kudanganya mwambie hapana, kuna msingi uliowekwa na Mungu ni Yesu Kristo. Leo Wakristo wanakubali kubali tu. Ndio maana wengine wanachapa viboko, wanalala wote. Na leo mlivyo wengi hivi, ningetafuta kiboko kulala wote full. Mizimu yake imemwelekeza kuwatandika watu usiku, anasema leo kuna fimbo ya Musa, mnaitikia amen.
Wazi kwamba Mungu alichokifanya kumdhihirisha Yesu lilikuwepo kazi. Biblia inasema nini? Mstari wa 8.
Waraka wa kwanza 3 mstari wa 8.
Yes.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atakayetenda dhambi ana misingi ya Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu.
kwa sababu mtenda dhambi wa kwanza ni shetani mwenyewe.
Kwa kusudi hili
Kwa kusudi la shetani kuja duniani kuweka misingi isiyofaa,
Mwana wa Mungu alidhihirishwa
Mwana wa Mungu Yesu Kristo aliwekwa wazi ili azivunje kazi za shetani.
ili azivunje kazi za Ibilisi.
Sema amina. Aliwekwa wazi, alisulubiwa, akateswa ili avunje kazi za shetani. Mwana wa Mungu alikuwa anapelekwa, amebebeshwa msalaba, mara anaanguka Yesu Kristo ili avunje kazi za Ibilisi. Wayahudi na watu wenye dini wakafikiri wamemmaliza, wakaweka na kaburi, wakaweka na jiwe pale mlangoni, wakaweka na ulinzi. Lakini aliyekuja kuvunja kazi za shetani, ile siku ya tatu alfajiri na mapema, Mungu mwenyewe akashuka pale pale kaburini. Biblia inaniambia walikuwepo walinzi. Yawezekana hata wewe umewekewa watu wa kulinda maisha yako, wa kuvuruga biashara yako, kuvuruga masomo yako, lakini Yesu akishuka mahali hapo, hakuna kazi itakayofanyika ya shetani, haipo. Biblia inaniambia lile jiwe likaondolewa likawekwa pembeni. Mungu mwenyewe anashughulika na yule aliyemtuma. Biblia inasema kisha Yesu mwana wa Mungu akafufuka, wale walinzi wote wakaanguka wakawa kama wafu. Biblia inaniambia halafu yale makaburi ya watakatifu waliokuwa Yerusalemu wakampokea Yesu akafufuka pamoja nao, wakaingia mji mtakatifu Yerusalemu wakifurahi. Biblia inaniambia Yesu akaenda kuwatokea wanafunzi wake akawaambia hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Haleluya! Yesu anayo mamlaka yote mbinguni na duniani, hakuna mwingine. Sasa hivi kanisa limekuwa kama mavichaka tu, yaani hata mahubiri yenyewe kila siku utashushiwa baraka, ukitoa kitu kikubwa, ukitoa 300,000 unaletewa milioni. Amekuwa mfanyabiashara Mungu wakuwa analipa riba. Hata hao watu walezi ukitoa milioni, zipo milioni 2 zinakuja kutoka kwa Bwana. Anafanya riba? Haipo. Haya ni mahubiri ya watapeli watu wasiojua Biblia, wasiojua misingi iliyowekwa na Mungu, wasiojua tunakwenda wapi, Yesu alisema nimekuja duniani, baadaye nitarudi mbinguni, maana nimekuja kwa kusudi maalum. Na kusudi lililomleta Yesu ni kuja kuvunja kazi za shetani. Baadaye Biblia inaniambia alipowatokea wanafunzi akawaambia, sasa amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma nami nawatuma ninyi. Sasa nendeni ulimwenguni mkawaambie ya kwamba nimefufuka. Biblia inaniambia, na Biblia inasema msije mkasahau neno hili ya kwamba mimi ndiye njia na kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Petro na Yohana wakati wanakwenda hekaluni saa 9, muda wa kusali, Biblia inasema wakamkuta mtu mmoja kiwete tangu tumboni mwa mama yake, amewekwa pale, amefanywa kuwa kitega uchumi na ndugu zake. Sijui walikuwa wanabeba asubuhi wanapeleka kwenye mlango waliuita msuli. Biblia inaniambia ili apewe pesa, apate fedha za chakula, apate kutunza familia yake. Biblia inaniambia Petro na Yohana walioamini ya kwamba msingi Na Yesu Kristo. Biblia inasema walipofika pale akawatazama, nataka. Unataka nini? Pesa. Hata kama mna dhahabu mnipe. Wakamwambia sisi hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho tutakupa. Wakasema wana nini? Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Alishangaa, hakuinuka. Soma Biblia vizuri. Hajaambiwa maneno hayo hata siku moja. Simama, ondoka, uende. Akawa amekaa pale. Petro akamshika mkono akamwambia, unatusikia? Aliposhika mkono akashangaa. Miguu yake Biblia inasema ikatiwa nguvu. Biblia inasema akaanza kurukaruka. Biblia inasema mpaka akaenda hekaluni. Wakashangaa, wakasema huyu si ndiye kiwete? Wanasema wengine wakasema hapana, ni mwingine, labda ni ndugu yake. Wakasema hapana, mimi hatumfuatilii. Wakamfuatilia. Walipomfuatilia wakamfuatilia wazazi wake. Wakasema tuambie, hivi huyu ndiye alikuwa mtoto wako aliyekuwa anakaa pale kwenye mlango? Akasema mimi sina majibu ya kuambia, muulizeni yeye, muulizeni yeye, muulizeni yeye. Walipomuuliza anajibu, wanamwambia ni nani aliyekuponya? Anasema mimi sijui, ninachokijua ni kwamba nimeambiwa simama uondoke. Hata yule kipofu na yeye alijibu yale yale kwamba mimi sijui aliyenifungua macho, mimi niliambiwa ya kwamba ondoka uende. Hata yule aliyebeba godoro na yeye alisema hivyo hivyo, mimi nimeambiwa jamani ya kwamba ondoka. Mnamjua aliyewaambia? Si ni mtu mwenye dhambi? Sisi mwana wa fahamu. Anasema hivi, mimi sijui kama ni mwenye dhambi au hana dhambi. Ninalojua ni kwamba mimi nilikuwa sioni, sasa ninaona. Sasa nyinyi mna majibu mengi ya kumweleza mtu anayekuuliza. Wewe mwambie hatuna msingi mwingine uliowekwa ila ni Kristo peke yake. Sasa utakaa na mateso yako, utasema sitakaa na mateso kwa sababu msingi uliowekwa Yesu Kristo. Ikiwezekana kama unamuona anajichanganya changanya, unamfungulia na kakifungu, unamwambia hebu soma ile Yohana 14 mstari ule wa 6, unamwambia na kumwambia, anataka kudanganya, mwambie ya kwamba soma Yohana 14 mstari wa 6, kama ninavyomwambia sasa hivi asome Mwinjilisti Elia. Biblia, Yesu anasemaje mwenyewe? Hii ndiyo ilikuwa sababu kubwa ya Yesu mwenyewe kutamka wazi kuwa mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu mwenyewe akasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Na mtu hatafika kwa Mungu, mtu hatainuliwa, mtu hataona amani bila kupitia kwangu. Je, unawaza nini juu ya Bwana? Je, unaamini maneno haya? Kisha Yesu akamaliza kwa maneno haya, akajiondokea akaenda na mbinguni. Mathayo ile 11 mstari wa 28 akasema neno lingine, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Yawezekana ninaongea na wewe uko hapa, na wengine wananisikiliza kwenye redio, na wengine wamefungua 94.1 wananisikiliza mimi hapa. Nasema ya kwamba kama una mzigo, umeshindwa, umefika mahali umefeli, acha kuchanganya na mambo ya dunia. Beba mzigo wako, peleka kwa Yesu, subiri majibu yake. Amen. Amen. Yes, maana ndio msingi wa wewe kuwa na nguvu, ndio msingi wa kumaliza shida zako. Na tunapoomba mchana huu, ukiamini kwamba Yesu ndiye msingi wa kumaliza shida zangu, Yesu ndiye msingi wa kuniondoa mahali nilipo, Yesu ndiye msingi wa kuniinua, Yesu ndiye msingi hata ninaposoma, hata kama unakesha, una vitabu, unapekua, unaangalia. Mimi nilikuwa chuoni, nani ambaye hajasoma? Tena mimi basi nimeteseka. Sasa hivi mna raha. Mimi nimesoma wala sijui, sina mbele wala nyuma. Viatu vyenyewe unavivaa miaka miwili mpaka vinachanika, visigino vinaonekana, unasoma. Cheza na maisha nini? Wakati wengine sasa hivi mmechukuliwa magari, mnaingia tu kwenye gari ti shuleni. Hey, utaipata wapi gari? Shule yenyewe unasoma kama hapa na chumvi.
Na hapa pote ni mapolini, unatembea mpaka miguu unasikia haina kazi. Nikamaliza masomo ya shule ya msingi sijui na wapi. Baadaye sasa wazungu nao wakanitesa miaka 2 sijui certificate, miaka 3 sijui diploma, miaka 4 sijui degree. Mungu wangu, mpaka mwishowe nikaona kwamba haya nini, lakini nilikuwa na Mungu amenisaidia. Nilisimama. Nifika mahali baba yangu hawezi hata kulipa, sikujua. Baadaye siku moja nimekaa tu nimetulia, ninawaza mwaka huu nitafukuzwa shule. Akaja mchungaji wangu akaniambia, nilikuwa mwalimu wa kwaya kama wanavyofanya tu akina simu hawa, na nilikuwa nafundisha nyimbo vizuri sana wakati ule. Tuna ngoma, sio haya matuguli tuguli marunganisha na umeme ro ro ro. Sisi tulikuwa na ngoma tu. Nilitunga na wimbo pendaneni, unapiga ngoma ni kama vile ndi baba yangu, yani safi. Kumbe mzungu akanipenda bwana. Bwana ninatoa ujumbe. Akamuuliza mchungaji, huyu anasomea wapi? Nitalipa karo zake zote. Nililipiwa sikujua, miaka yote 4 Nairobi, Limuru, pesa zote zikalipwa. Amenikuta tu kanisani. Sasa hivi na wao wana walimu wa kwano wajanja wajanja, leo wanasali hapa, kesho kule. Lo, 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 lo. Zamani hatukuwa na hiyo. Mara akachonge nyimbo, mara biti, mara ti. Sisi ngoma tu. Mzungu wa watu akapenda, nilikuwa na ngoma nzuri ninaivaa shingoni. Penda neni kama vile mzungu anafanya vitu baba yangu, wanaitikia wanakwaya penda neni. Akasema yeah, yeah, Cosmas. Oh, yeah, oh. Mzungu wa watu alipotoa machozi kwa ajili ya ngoma, kesho yake karo. Haleluya. Hey. Lakini nilimwona Mungu. Nikaja hapa Tabora, wengine wanasema oh, atarudi atashindwa. Nikakaa nyuma kwa nyuma. Ukiingia mpaka unamshukuru Bwana, maana unaingia hivi kama unaingia kwenye kichaka. Ninaingia tu nimo. Hao wanacheka, si walikuwa wanajua unaingia hivi. Ukiingia hivi unagongwa hapa. Siku moja akaja Dini White. Mzungu wa watu, naenda kwa Cosmos. Nikasema basi. Alipofika akaingia akaniambia, mlango wapi nani? Hapo hapo, hapo hapo. Unaingia na mimi naingia ndio. Oh, pole. Nikasema ndio. Bwana yuko hapa. Akajaribu kuingia na Hedha mke wake, wakaingia hivi hapa nyuma tu. Alipotaka kusimama ndani ya nyumba na vile alikuwa mrefu, paa likamgusa. Sasa akasema, kwa nini usiwe na nyumba nyingine? Nikamwambia Bwana Yesu atafanya njia, maana anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Akasema, oh, sasa waweza kutafuta kiwanja, umejenga kanisa umemaliza, sasa ni wakati wa kununua kiwanja. Nikasema asante. Hii siku mbili tatu nikanunua hapo. Leo nipo ninaishi. Kwa nini? Siujichanganye. Hakuna kitu nilichotumia nje ya jina la Yesu. Watoto wangu wote wamesoma, sio shida, nje ya jina la Yesu. Sikuchanganywa. Mimi hawezi mtu kunidanganya, wala hawezi kusimama akaniambia kitu kingine nje ya Yesu. Na nitafundisha mpaka kufa nje jina la Yesu. Sitabadilika. Hata kama niliteseka, hata kama mimi nilipata hata shida hapa hapa Kitete, mke wangu akaugua sana, sina hata shilingi moja, nilimpeleka hospitali ya Kitete kwa imani. Halafu aliyenilipia ni Mwajemi wala sio Mkristo. Akanikuta pale tu jirani yangu akasema, oh, pole mchungaji, umelazwa hapa? Nimelazwa hapa. Oh, sasa unadaiwa shilingi ngapi? Nikasema, nadaiwa kiasi fulani. Twende dirishani. Akaenda kulipa. Juliana akatibiwa. Jina la Yesu lina nguvu kuliko unavyofikiri.
Ndio maana alisema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Ina maana hawezi kukuacha. Tunafika mahali sisi wenyewe tunajichanganya. Unafika mahali unaanza kusikiliza watu na matangazo sasa ni mengi, sijui nini, kila kitu. Niliwaambia asubuhi, kwa mfano kama sasa tuna mabasi hapa hii mazuri ya NBS. Sasa ambaye ndio msingi uliowekwa na Mungu. Ninakufundisha leo msingi uliowekwa na Mungu wa kutoka katika shida, wa kuinuliwa, wa kubarikiwa, wa kufanyiwa kila kitu. Ni Yesu pekee yake. Simama mahali hapa. Kijito cha